Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana hapa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma. Ameweza kuposti picha kapendeza kwelikweli, mdada kawaka, ni picha pamoja na videos. Atakuwekea wewe mwanafamilia wa Together Online uweze kuona ni jinsi gani huyu mtoto anavyopendeza, alivyokuwa ameenda Dubai. Sorry, alipokuwa ameenda Turkey alikuwa ameenda kwa ajili ya photoshoot, mimi naona kwa sababu photoshoot ni nyingi kuliko maelezo, na amerudi sasa Tanzania, kazi yake ni kuposti hizo videos pamoja na picha, ni video pamoja na picha. Kapendeza kweli kweli, mdada wa watu yuko vizuri sana. Watu wanasema kwamba alifuata mzigo, lakini sasa muona, naona mapicha picha ni mengi ya photoshoot, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini alipendeza sana kwa kweli. Naona Rayvanny alimwambia sasa, wewe kwa sababu ulikuwa unapenda photoshoot, nataka nikupe milioni 600 ukafanya photoshoot za kutosha kule, na baadaye ukija kurudi nyumbani ufanye kazi tu, hakuna mambo ya kuanza tena kuanza maphotoshoot, si uende wapi, na kupatia pesa uende ukafanye kila kitu umalize, ukirudi ufanye kazi. Sawa mke wangu? Fahyma akasema kwamba yes my baby, akawa amekubali, na kweli alienda kuitendea haki, na sasa hivi anakuwa anaposti picha moja baada ya nyingine, video moja baada ya nyingine. Of course alikuwa amependeza kweli kweli huko. Anaonekana kabisa sio Mtanzania, na hata akimuuliza kwamba wewe ni Mtanzania akakataa, basi wale watakubali, walikuwa wanamchukua ma video na photoshoot watasema kwamba yes. Akiwaambia mimi ni Mkorea lakini nina asili ya Kiafrika, watasema yes of course you deserve. Una kauzuri fulani hivi amazing, una uzuri fulani hivi makini kweli kweli. Sasa Fahyma ameweza kuposti video hapo, mtu angalie kwanza alipokuwa huko Istanbul Turkey. Tuje tuone pia Rayvanny alisema nini baada ya kumuona mke wake kapendeza, mke wake kanawili, mke wake kashine like diamond. Na mtu angalie kwanza video aliyoposti hapo, tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Kama unataka kuangalia, alafu akaja kusema kwamba he is queen, yani yeye ni malkia, malkia wa chui, ni malkia wa chui. Rayvanny akaja kusema kwamba oh yes. Oh yes. Akasema Rayvanny wewe ni mzuri, jana sio yule mtoto wa UTI Sugu. Malkia wa Rayvanny hakika ni wewe, ni mzuri sana. Dada tuambie kama ni Sultani season 2, mnaigiza tujue mapema. Himaya ya Ottoman imepata queen. Wasema Fahyma, hiyo nguo huko Turuki bei gani? Maana huku Oman zipo ila bei yake ni hatari kwelikweli. Wasema Mrs. Chui OG kabisa, hachelewi kukwambia umeedit. Maharage huwa unapika mwenyewe kweli au kuna mdada wa kazi ambaye anakusaidia kupika? Wasema kwamba Rayvanny fiance. Wanasema kwamba hufananishwi na mama mtu wa Kinyakyusa. Hatuna dogo sisi, tunakupenda sana. Fahyma, wewe ni mzuri, wewe ni chombo, wewe ni mwanamke wa kwenda, hakika ni mrembo. Mke ya chui hii, we binti mbona ni mzuri hivyo? Ah, I say, sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Wasema kushinda zote, umependeza sana, nakupenda sana Fahyma. Princess Fahyma. Wasema kwamba I want to be okay. Wasema kwamba jamani nakupenda sana jamani, nakupenda mno. Wewe ni mzuri. Hakika hakuna wa kufanana na wewe. Wewe hakuna wa kufanana na wewe. Ni mrembo sana. Ni mzuri pia. Wasema kwamba huyo akaja mwambia kwamba Fahyma, we dada, Allah akupe umri mrefu sana. Allah akupe umri mrefu sana. Nakupenda sana kwa kweli. Sema lakini wewe dada unahangaika shida sijui ni nini. Wewe akamwambia kwamba hizi video za Kihindi ndio mlikuwa nasubiria sasa jamani. Unajua kupendeza hadi sio poa. Umewafunga midomo wale wote wenye chuki na roho mbaya. Wasema yani wewe akili yako inawazaga photoshoot tu, ndio maana Rayvanny aliamuaga kukufutilia mbali kipindi kile kwa sababu akili zako zote zinawazaga maphotoshoot. Wasema kula maisha mpendwa, wakikutesa sana wakati walikutesa sana kipindi kile, umefukuzwa na Rayvanny, umetoka kwenye nyumba yake. Sasa hivi kula maisha. Wasema wewe dada, Allah akupe umri na afya njema, inshallah una kitu na utafika mbali. Mimi nakupenda sana bo, hapa nilipo ninatamani siku moja nikutane na wewe live tuweze kuzungumza. Nakupenda sana Fahyma. Wasema yani umependeza hadi nimetokwa na machozi ya furaha. Rayvanny, utazani umezaliwa kwenye hiyo nchi, ulivyopendeza hakuna wa kufanana na wewe.
Kuanzia leo nisisikie na kuona mtu anakufananisha na vitu vya ajabu. Wewe hakuna wa kufanana naye, hakuna wala wa mfano, ni mzuri kupitiliza. Wasema mtaa wa pili wanauliza kama umenunuliwa dhahabu. Jamani we mwanamke ni mzuri jamani, tuacheni wivu na makasiriko. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Wanasema kama umependeza Malkia, hakuna kama wewe. Mamake Chui, kipenzi cha mama mkwe, tunakupenda Fahyma wetu. Unasema kwamba international kabisa, hakuna anayevaa kama wewe, hakuna anayependeza kama wewe. Unasema kwamba lovely but this hair style makes you look old. Maybe it's just be but you are a beautiful girl. Unasema kama wewe ni kiboko kabisa. Nataka niwe mtu anatangaza nataka kuwa pono. Okay, anasema da, sisi watu wa Mbeya tunajua kuchagua wanawake wazuri. Tafuteni wanaume wote wa Mbeya, muangalie wake zetu walivyo, ni warembo kweli kweli. Anasema what team Fahyma, tusiponenepa mwaka huu basi tutakuwa tumerogwa. Ni furaha tu kila siku, kwetu ni furaha tele, hakuna makasiriko tena. Anasema hi Fahyma, where did you get your beautiful address? I would like one live in Texas. Kindly let me know if you want more. Wanasema kwamba mrembo kweli kweli, pisi ya Vanny Boy, mnyama mtumbadi, nguo nzuri, ila wimbo uliopelekani ni vazi la location, wimbo ukakuwa mbaya. Kilicho ni Kikenya cha ndani ndani kabisa huko. Wanasema kwamba kupendwa ni raha jamani, kupendwa ni raha mno. Ukipata mtu anayekupenda kuthamini utafurahia maisha. Hii si abaya walotengeneza kina Tulai. Uko vizuri sana mwanamke. Akina mama, akina dada wapweke mnaohitaji kusafishwa, kufikishwa, mnaohitaji kufikishwa kileleni, karibuni kwenye peji yetu tuwape mafunzo ya kuwafikisha. Jamani, wanawake mna mambo. Huyu anasema kwamba huku Paula aliletwa na RAYVANNY zamani, sasa ungechagua pengine bana. Ila umependeza kweli kweli dada. Basi kwamba mashallah, mtoto mzuri, wenye wivu wanakonea wivu, ila wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri mno. Mungu amekubariki, Mungu amekuweka, na mimi nakupenda sana kwa kweli. Diamond na yeye akija kupata mwanamke kama RAYVANNY basi nitafurahia kweli kweli, maana RAYVANNY kapata mwanamke ambaye ni mzuri sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani wewe komenti yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, ndipo Mola akijalia. Kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.